Has to pay, lazima gharama ilipwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli ya kwamba God is present within us. Bwana Yesu asifiwe. But ile manifestation of God ama nguvu ya Mungu ili ionekane juu ya mtu, lazima gharama ilipwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu God, for you to feel the presence of God, lazima ulipe kitu nĩgetha ndũgathake. Usicheze na huo uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. We shall read from the book of Exodus, Exodus 33. Ama, yes, Exodus 23, 33, verse 1. Ama tuanze Exodus 33 verse 1 hadi verse 1 up to 3. Tusome.
Kutoka 33 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Bwana akanena na Musa, haya, ondokeni, kutokeni hapo wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyowaapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami nitamtuma malaika aende mbele yake, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nitawaangamiza ninyi katika njia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuende Exodus 32 verse Exodus 32 verse 7. Tusomewe verse 7 hadi verse 14. Maifikishe 13 so that I can explain that.
Kutoka 33 mstari wa saba hadi wa 13. Bwana akamwambia Musa, haya, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamenijaribu nafsi zao, Wametoka upesi, wakaiacha ile nchi niliyowaamuru, wamejifanyia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakisema, hiyo ndiyo miungu yako, ee Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama, ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache, ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamsihi Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako zawaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uwezo mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kwa nini Wamisri wanene wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu, ili wapate kuwaua milimani na kuondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ugairi uovu huu ulio nao juu ya watu wako. Mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli mtumishi wako, ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni, tena nchi hii yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watairithi milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ambapo amesoma, it is when Moses was told to go up the mountain to hear from God. Na akiwa mlimani, Mungu akamwambia shuka, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wamejitengenezea sanamu. They had instructed Aaron to make gold na wakafanya sanamu ya ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. And they are shouting and praising that thing. Bwana Yesu asifiwe. And the anger of the Lord burned. Ndiposa Mungu akamwambia Musa, shuka, kwa sababu sitaenda pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Sitaenda pamoja na nyinyi kwa sababu umegeuka, umegairi. Mwathani agocwo.
Amen.
And there, ndiposa Mungu anamwambia Musa, sitaenda na hawa, ndigũthiĩ nao, kwa sababu nikienda nao nitawamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Alijua ya kwamba akienda pamoja nao atawamaliza. Na ukumbuke ile safari, ukisoma pale mbele kidogo utajua ya kwamba they were just 2 months, walikuwa wameenda like 2 months kutoka watoke Misri. Bwana Yesu asifiwe. And there kufika pale wameanza kuabudu sanamu. And God had given them instruction that they should not worship any other god ila yeye. Mwathani agocwo. Na harĩa Ngai, God withdrew from them. His presence withdrew. And there ukisoma wakati Musa alishuka, he instructed the children of Levi ama the tribe of Levi to slaughter those who are worshiping that idol. Praise God. Na ukisoma pahali pale utaona watu wangapi walikufa. Mwathani agocwo. People died because hata kama Musa alismash that thing na akaichoma and he made people to drink those ashes. Bwana Yesu asifiwe. Still God present akakataa kwenda pamoja nao. Ndiposa anamwambia mimi nitatuma malaika aende na nyinyi, kwa sababu nikienda na nyinyi nitawamaliza. Bwana Yesu asifiwe. And there Moses traded those blessings kwa sababu alikuwa ameambiwa nitatuma malaika aende pamoja na nyinyi ili mumiliki nchi ile ambayo inatoka maziwa na asali na nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
All those things, all those blessings. And hata alikuwa amemwambia malaika atawafukuza wale watu. He drive out those people. Bwana Yesu asifiwe. He will drive them. Bila wao hakuwa anafanya kazi ngumu, just driving them. Wao wataenda nyumbani. But Moses traded those blessings. Akamwambia kama uende pamoja na sisi, hakika tutoke mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama uende pamoja na sisi, hakika tutoke mahali hapa. And then akiwa pale akiomba Mungu kwa repentance, God instructed him to go back to the mountain. Mwathani agocwo. To go back to the mountain. How many days? 40 days and 40 nights. Mwathani agocwo. So that the presence of God shall go with his people, the children of Israel. Na Soma vizuri utasikia. And because Moses broke down the Maathani Magai, God instructed him to go and make stones. Bwana yetu asifiwe. To make another two stones so that he can go back and carry them back to the mountain. While praying, God can give him instruction or the commandments again. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
You can see there even Moses kwa sababu ya kuvunja ile the stones or the tablets that were written by God, God did not allow him kufika nchi ya Kanaani. Bwana yetu asifiwe. That is the cost.
Amen.
Hii ilikuwa gharama. Bwana yetu asifiwe. Si alikuwa ameasi. Bwana yetu asifiwe. Si alikuwa ameasi because Moses was still katika mlima akiomba, akipewa maagizo na Mungu.
Amen.
But God made Moses to pay because he did not reach the promised land. So the first cost that Moses paid was he did not reach the promised land. The second cost Moses paid was that he went to the mountain for 40 days and 40 nights. Pray. Bwana yetu asifiwe. Being given instruction.
Amen.
Na kwa sababu the first tablet that God gave Moses, it was God who wrote them. Ni Mungu alikuwa ameandika. Sasa hii ingine ni Mungu alikuwa ana instruct Moses to write. Bwana yetu asifiwe.
Amen.
The other thing yenye Moses paid for the presence of God ni kwamba ukisoma vizuri utasikia how people went, alishuka venye watu walikuwa wanapotea. Bwana yetu asifiwe. Wakati alishuka kutoka mlimani because of being in presence of God, kwa sababu uwepo wa Mungu ulimrudia tena na nguvu mingi. When he came down from the mountain, his face ilikuwa ina shine. It was like a radiance, kama venye mtu anamulikwa na ana shine. Bwana yetu asifiwe. The man shine. Na watu walikuwa, wakati alikuwa anashuka mlimani, watu walimuona wakaanza kupotea. Bwana yetu asifiwe. So people hawakuwa wanamkaribia sana. Bwana yetu asifiwe. So he was excluded from those meetings penye watu walikuwa, kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwa juu yake. Bwana yetu asifiwe. So the other cost ni kwamba watu walimuondokea. Hebu tusomee 34 verse 30. Exodus 34 verse 30. 30, 31 hadi mwisho. Soma yote.
Musa akawaita Haruni na wakuu wote wa makusanyiko wakarudi kwake. Musa akasema nao. Baadaye wana wa Israeli wote wakakaribia, akawahusia maneno yote ambayo Bwana amemwambia katika mlima Sinai. Na Musa alipokuwa amekwisha kunena nao, akatia utaji juu ya uso wake. Lakini desturi ya Musa ilikuwa alipoingia mbele za Bwana kusema naye, kuvua huo utaji mpaka utoke. Akatoka akawaambia wana wa Israeli maneno yote aliyoambiwa.
Wana wa Israeli wakauona uso wa Musa, ya kuwa ngozi ya uso wake Musa iling'aa, naye Musa akawatia utaji juu ya uso wake tena, hata alipoingia kusema naye.
Yangu inasema, so when Aaron and the people of Israel saw the radiance of Moses' face, they were afraid to come near him. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So that is the cause. Lakini uwepo wa Mungu ulikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwepo wa Mungu ulikuwa juu yake. Ndiposa even his face changed. Hakuwa anaonekana uso. Wengine ukisoma other versions zinasema ni kama walikuwa wanaona kama ni malaika ameshuka. So that's why they were running. They were so afraid of him. Because Moses paid the price. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa hau nĩho Akorintho wa mbere kana nĩ Akorintho meyohagĩra ithenya. Bwana Yesu asifiwe. Because Moses alijifunga ile that veil ili watu waache kupotea, sababu uwepo wa Mungu ulikuwa mwingi juu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ũcio nĩ arĩ mũkũrinũ wa mbere kwa sababu ya uwepo, the price that he was paying. Bwana Yesu asifiwe. Look at mtu anaitwa Sauli or Saul, the price he paid. He was called by God. Mungu akamtokea, Yesu Kristo akamtokea. And there akapigwa by the light and he became blind. Bwana Yesu asifiwe. He was praying day, praying and fasting for 3 days. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Roho wa Mungu akamtumania Anania aende awaombewe macho yake yarejee. Bwana Yesu asifiwe. Look at the price. Now ask yourself now. Ni watu wangapi siku hizi wanaenenda na uwepo wa Mungu? Uwepo wa Mungu uko juu yao. Very few. Bwana Yesu asifiwe. Ni wachache sana. Why? Christian refuse to pay. Wanakataa ku pay the cost. Bwana Yesu asifiwe. Because it is very costly. Remember, Saul was going with the soldiers with him. Wakati aliokoka wakamwondokea. Bwana Yesu asifiwe. When he went blind, walimwondokea. Si walirudi kwenye alikuwa ametoka. Bwana Yesu asifiwe. The cost. Angalia mara ngapi alipigwa viboko, akapigwa na mawe. Bwana Yesu asifiwe. The guy suffered a lot because the presence of God was with him. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunajiuliza asubuhi ya leo, ni watu wangapi or kama sisi wenyewe, are we ready to pay for the presence of God? Bwana Yesu asifiwe. And God is willing to give ama kutupa uwepo wake uwe juu yetu so that we can work wonders. Bwana Yesu asifiwe. And miracles. Mwathani agocwo.
Amen.
Very few of Christian, even in church, ni watu wachache sana. They pay this cost. In America, those people who, the last revival that was done in America, paid the cost for 3 years. Mwathani agocwo. For 3 years, 3 good years, praying and fasting, 3 days a week. Ikafika pahali ikawa at every from Friday, Saturday, Sunday, praying and fasting.
Fika pahali wakaenda for a month, 2 months, pray and fast until the Shekinah ikashuka. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu ulishuka, and when ilishuka ilijaza that church that walikuwa ndani yao yake, ikajaa watu wenye walikuwa around the church wakajazwa na Roho Mtakatifu, and they were praying and fasting, praying in tongues. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati watu wengine walikuwa wanakuja kuangalia nini inaendelea, nao wakashikwa. Bwana Yesu asifiwe. Until the whole city, the whole town, the sheriff now said, nao wakatoka mahali hapo mwende katika uwanja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu when people came, those who are blind, hata wako wanaombewa. Bwana Yesu asifiwe. Wako wanaombewa. Wenye walikuwa na wheelchair wako wanaombewa. All kind of sickness kufika tu mahali pale walikuwa wanapona. Bwana Yesu asifiwe. And because people surrounded that church, the sheriff ama wakuu wa security wakaenda wakawaomba watoto waende kwa uwanja, and they sustained for one good whole month kuomba, wako wanaenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. And people from Europe, Asia were flying there. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unasikia watu wengine kama naitwa Kathryn Kuhlman. Bwana Yesu asifiwe. They are product of those people. Benny Hinn. Wataja watu wote walikuwa na ministry kubwa kubwa. They are product of those people. And some of them are brothers. Wengine walienda wakati that kind ilitoka sasa after around 2 months or 60 days, wakati ilienda, see those people went round doing miracles. Bwana Yesu asifiwe. At one point kuna mmoja alienda England, UK, alikuwa amealikwa. Wakati watu aliingia tu hivi, he did not preach. Bwana Yesu asifiwe. Hakuhubiri. People started speaking in tongues. Wenye walikuwa wagonjwa wakaanza wakapona. Bwana Yesu asifiwe. He did not preach, alienda akapreach. But they paid the price. Bwana Yesu asifiwe. They paid the price. Now you can hear people say revival is coming, revival is coming. But no one is paying that price. Bwana Yesu asifiwe. No one is willing to pay that price. Bwana Yesu asifiwe. Yes, it is time for revival. Yes, it is time. But no one is willing to pay the price. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize, where are you willing to pay? Look at the ministry of Jesus Christ. The two people, Anna and Simeon. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma for ministry of Jesus to survive, that woman just was married for 7 years and he was over 80 years. Wakati Yesu alikuwa anakuja, he paid, he was fasting and praying in the temple for the ministry of Christ so that the Christ can be born during his time or her time. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa wakati Yesu alizaliwa na kupelekwa katika hekalu, Simon said, wakati alimshika akasema, "Now I'm ready to go." Bwana Yesu asifiwe. Because he paid the price. Hata Mungu alikuwa amesema hutakufa kabla hujaona Mesia. Bwana Yesu asifiwe.